Okay, welcome back to Mteule Channel TV. Subscribe, like and comment. I hope kila mtu mahali penye yuko yuko salama. Mi nashukuru Mungu niko salama, na wanawaombea sana mafans wangu, wale ambao wananisupport, Mungu awabariki. Wacha Mungu azidi kuwapigania, wacha Mungu azidi kuwatetea kwa maisha yenu na kwa kila hatua. So siku ya leo wapendwa, ningetaka tuzungumzie. Kuna video nilifanya is around 3 weeks ago nikisema Kenyans tutubu. Nilisema Kenya tutubu. Kuna mtu aliingia kwa comment section akanitukana, akaniambia utatubu wewe. Na ule hauko ujumbe wangu, ulikuwa ni ujumbe kutoka kwa Mungu. So mimi ilibidi ni release. Na nilitafuta means yoyote yenye ningeweza kurelease, nikashinda, nikaona the only way naweza nikarelease huu ujumbe is only mtandao. So nikapata chance, nika supply TikTok, nilipeleka Facebook na YouTube. Nashukuru sana kwa wale wote ambao mlirespond. Wacha Mungu wa baraka awatie nguvu. Na baada ya kuongea hivyo, mmeona ni nini kimetokea Kenya. Saa hii kuna vifo vya youth kuanzia 40 kurudi chini. Kenya tunapoteza youth. Kenya vijana wanakufa. Kenya vijana tumewapoteza road accident, si kifo cha ghafla. Yaani kila kukicha utasikia news kifo, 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 kifo. Nakumbuka nilisema kwamba Kenya tutubu. Ni nini tunastahili kufanya ili tuzuie haya maafa? Is only prayer, magoti. Wapendwa wa Mungu, tushike maombi, tuzame kwa magoti, tuzuie haya maafa. Jamani, ni nani atakuwa next president of Kenya? Kama new generation, kama young generation ndio hao wanamalizika, ni nani atakuwa king wa kesho? Ni nani atakuwa mzee wa kesho wa kuelimisha hao watoto wadogo? Kama young generation ndio hao wanaisha. Hakika wapendwa, mimi ninawasihi tuombe, tuombee generation yetu, tuombee vijana wetu. Vijana, my age mate, uwe university, uwe secondary, uwe bora tu you are a youth, uko na 40 kurudi chini, mtafute Mungu. Hii ndio generation ambayo inamalizika Kenya. Mtafute Mungu, mtafute Mungu kila kukicha, asubuhi, mchana, jioni. Na nyinyi wazazi, ombeeni watoto wenu. Sasa hivi vijana wengi wamekosa mwelekeo, wamekosa kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wamekosa kumtafuta Mungu. Ndio kwa maana unasikia kila kukicha, mara huyu amekufa, mara road accident, mara nini. Jamani, Kenya tutaisha. Naomba tafadhali tuombeane, tubebeane mizigo, tuombee vijana, vijana tuombe. Tuombe vijana. Ni nini ambacho tumemkosea Mungu mpaka nakasirika, mpaka maafa kila siku? Tuachane na bank vijana, tuachane na pombe vijana, tuachane na miraa, tuachane na raha ziko tulizipata na tutaacha. Raha iko. Vijana siku hizi tumekosa kufuata mwelekeo wa Mungu, tunaona raha, tuachane nazo. At least hata kama unafanya, weka Mungu mbele kwanza, ndio haya mambo mengine yafuate. Lakini sisi tunaweka mambo ya dunia mbele, tunaweka Mungu nyuma. Ni kwa nini? Vijana, na wasihi vijana wenzangu, jamani, tutafute Mungu. Huu si wakati wa kukaa, huu si wakati wa raha. Tumtafute Mungu usiku na mchana ili tuokoe maisha yetu, tuokoe hata maisha ya watoto wetu. Wewe ukifa saa hii, ule mtoto wako nani atakulelea? Ni nani atakulindia mtoto wako? Na ukiwa na mwelekeo mbaya, huyo mtoto wako atakuwa vipi? Jamani vijana, mimi nawasihi, tafadhali tumtafute Mungu. Tumtafute Mungu siku na mchana. Usione kwamba umesoma uko university ama umemaliza Ukaona umefika mwisho. Hapana, bado ndio maisha yanaanza, ndio maisha yanaanza. Vijana wenzangu, nawasihi tafadhali, tuache kujiingiza kwa mambo ya giza, tuache kutafuta pesa za haraka haraka, tufate taratibu. Wengi anaona nitafute kazi, mara ni hustle, wacha niingie Illuminati, wacha niingie Freemason, wacha nini. Hizo vitu zinadai damu na hizo vitu zina gharama yake. Na wasihi wapendwa, na wasihi tumtafute Mungu siku na mchana, tuachane na raha, tuachane na mambo ya ulimwengu. Haya mambo hakuna mahali yatakupeleka. After all utaikufa na utaiacha, lakini huyu huyo Mungu utakuwa naye milele na milele. Mnanielewa?